Well, tuko na Shetta the Don aka Baba Mwenyekiti.
Ya Baba Kai.
E bana, siku hizi wewe unajitambulishaje mbele za watu?
Nurdin Bilal Ali Muhammad Jumar Shadhili, babake mwenyekiti. Mimi naitwa Shetta jamani, niko hapa. Mambo vipi?
Well, leo tumekuona katika Malkia wa Nguvu, by the way. Pia nimemwona Kyla, it's a good thing. Experience ya kumleta Kyla kwenye event kama hizi kubwa za wanawake na tunafahamu nafasi yake sasa hivi ilivyo ikoje?
Mimi kama baba namsapoti, lakini yeye ana uongozi wake, ana watu wake, ana wasaidizi wake. Naamini wanampeleka vizuri, lakini kiwepo mimi kama baba naye anakuwa very comfortable zaidi. Yeah, lakini mimi mzazi lazima ni support juhudi zinazofanywa na yeye. Kwa hiyo yeah, iko vizuri.
Speaking about confidence ambayo yuko naye Kyla, na hisi hiki ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Ile confidence kaipata wapi mazee?
Confidence Mwenyezi Mungu kampa, lakini pia babake, wewe unanionaje bwana? Ma confidence yangu unayonaje? Si kama maunyama hivi fulani hivi. Yeah, of course kaenda zaidi, na ndio tofauti ambacho Mwenyezi Mungu akikubariki kitu kinakuwa kuna uzaidi ndani yake, lakini nafikiri kuna unyama unyama kachukua kidogo kwangu hapo.
Well, tunafahamu ile siku zile ya mchuano ile usiku wa kupiga kura, tunafahamu Kyla alikuwa na watoto wengi, watoto wa viongozi wakubwa and all that, lakini baada ya Kyla kushinda, kila mmoja alikuwa na maono yake kwamba mtoto wa maskini pia anaweza akanyanyuka from the scratch mpaka kufika kule juu. Lakini pia tuliona baadhi ya mastaa wengi sana wakimpongeza Kyla. So far ile ilikuongezea nini wewe kama babake?
Nimejifunza kikubwa kwamba sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na dhana ya kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu fulani tu, hiyo kwa Kyla ndio imeonekana kwamba sio kauli sawa, kwamba chama hichi ni chama cha watu wote, wawe watu wa kati, wa chini na sehemu zingine. Kwa imeonyesha picha kubwa sana hata kwa wanajamii na wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba chama tawala, chama ambacho kipo madarakani, ni chama cha mtu yoyote. Kama una uwezo utaweza, na ndio maana unaona Kyla yuko pale na anafanya vizuri. Yeah.
Okay. So far tunafahamu Kyla bado ni mdogo. Hii kubalance shule, uongozi and all that, anawezaje?
Kikubwa cha kwanza kabisa, maelekezo hayo ni ya chama na sisi wazazi na sehemu zingine zozote. Kyla hafanyi siasa kipindi cha shule, unaelewa? Na hao wapo kwenye kujifunza zaidi. Yaani sio pase ya kwamba anashiriki kwenye mavikao yote, kila kitu yote, hapana. Yeye atafanya kazi zake kipindi cha likizo, lakini kama kutakuwa na matukio muhimu ya msingi kama hayo atapia, na anapata muda mwingi sana wa kusoma. Kwa maana pia hata leo tumeona yeye ni malkia ajaye, lakini hata kesho yake inakuwa determined na shule pia. Kwa hiyo shule ndio nafasi ya kwanza, yani first priority ni shule kwake, and then na mambo mengine ndio yanayofuata. Kwa hiyo hakuna kinachoingiliana kati ya siasa yake na shule. Yeah.
So far dreams zake zikoje? Pengine akiwa mkubwa ameshakuambia like, "Dad, mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa mtu fulani."
Ndio huyo anataka kuwa kama tunavyomuona, ndio huyo ni kiongozi na the future Madam President.
The future Madam President.
Boss Ruge alituambia kitu kimoja, jiombee kuwa jua.
Okay.
Lakini hata ukifeli kuwa jua basi utakuwa nyota.
Vinyota vidogo vidogo vile.
So it's okay.
Okay.
What can I say? It's like inshallah if God wishes, tunaye kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya
Inshallah. Na vipi kwa upande sasa wa mdogo wake Kyla, yule mdogo yule?
Kamra. Kamra bado tunamwangalia, anafanya vitu vingi sana, but confidence naye naweza nikamwambia confidence ya Kamra ni kubwa zaidi hata ya mwenyekiti.
Sure.
Ana confidence sana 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 sana. So mi mara nyingi naamwaga mtoto aseme nini anataka. Kyla ametaka yeye hivyo, mimi namsupport. Kama atachotaka nitamsupport, chochote atachokifanya. Yeah.
Okay. Hata kama ikiwa ni music industry and all
Whatever it is, sisi tulifeli kwa sababu hatukupewa nafasi tufanye vile tunavyovitaka, lakini tungesapotiwa na wazazi wetu leo tusingekuwa hivi, yani tungekuwa zaidi ya hivi. Yeah.
that. Okay.
By the way, image ambaye iko kwa watoto wa mastaa wakubwa, tunaona jinsi wanavyokuwa, wengine in negative way and all that, lakini wewe umeweza kubalance. Tunamwona Qayla huyu hapa amenyooka, yani umeona amekuwa ni mtoto wa kuigwa na watoto wengine. Hii umeiwezaje, Shetta? Like kutenga ustaa wako pembeni, social media and all that, na kuhakikisha huyu binti huyu anakuwa ananyooka hivi?
Mimi nilimsikiza mtu mmoja pale akiwa anatoa hoja, ni mada, akasema mzazi ni mwanamke lakini mlezi ni mwanaume. Ukipata mwanaume ana participate vizuri kwenye malezi, familia nzima itakuwa inanyoka. Kwa hiyo mimi na mama yake we are doing very good co-parent, na ndio maana unaona watoto leo hii wako hivyo. Kwa baba na mama wakikaa vizuri, tunaenda vizuri zaidi.
Okay. But then nakumbuka juzi kati uliandika katika ukurasa wako wa Instagram, mimi ni shabiki yako sana, huwa nakufuatilia, ukawa unaongea kuhusiana na haya mambo ya co-parenting and all that, na umekuwa single kwa muda fulani, umezungumza hilo pia, so unatamani kupata mwenza, lakini pia ulizungumza pia ukipata pia mwenza hautomuintroduce kwa watoto wako that early. Why?
That's too private question right now. I think I'm not comfortable to talk about it. Yeah, nilizungumza kimasiala kwa sababu nafikiri nilikuwa naongea na nimecomment kwa Diamond nafikiri, au Diamond aliandika kitu au niandike, sikumbuki ni post gani, lakini ilikuwa imeingia hivi, ilikuwa tu joke. Vitu vyangu sasa hivi mambo ya mahusiano na nini, I think it remain to me. Ikiwa yupo, wanasema mapenzi ni nini?
Tutamuona.
Kikohozi, si ndio? Basi sawa, kama atatokea basi kikohozi watu watabanja.
Okay, tutamuona.
Tana inshallah khair.
Okay. Back to the music. Tuliona juzi kati ulikuja na ngoma lako Bongo Flava kabisa, which ni laza ambazo tulikuwa tumezipoteza kidogo. Uji wako mwingine ukoje and so far ngoma yako ilichukuliwaje? Kwa sababu watu walikuwa wanaongea like
Watu sasa hivi wanaimba kitu sio nini wanaita, sio amapiano. Watu wanaimba, yani ukichukua amapiano na Bongo Flava hizi utakuta hata 60% kwa 40 sasa hivi. Kwa maana ile operation imefaulu. Imefaulu, umeelewa bwana ya. Kwa hiyo niseme tu I'm happy kuona watu wanaimba sasa hivi muziki tofauti tofauti na inafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
So far wewe ni msanii ambao uko karibu na Diamondplatnumz, pia tumeona ukijumuika na wasanii wenzako. Juzi kati tuliona pale Ikulu katika iftari ambayo iliandaliwa na mama, tuliona Diamond aliweza kumaliza tofauti zake pamoja na Harmonize. So far kama msanii legend kabisa, muda mrefu Shetta uko kwenye game, unaizungumziaje ile ku clear the air?
Sasa mtafute Diamond na Harmonize, waulize hawa kwa upande wao wanajizungumziaje kumaliza tofauti.
Kwa upande wako wewe, so far wewe mkubwa hivyo kuona.
For me I think it's a good thing and I'm happy kwa sababu peaceful is very important nowadays, yeah. Katika maisha lazima tuwe tuna amani. Na mimi sidhani kama ilikuwa kitu serious hivyo.
Yeah.
Unajua nyewe watu wa media ndio mna publicity, mnaviva vitu publicity kubwa mpaka kuonekana. Si mwana watu wamekutana, wamesalimiana, mambo yameisha. Kwa hiyo ingekuwa before nalijua vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye amani zaidi.
Okay.
Yeah.
So far cha mwisho kwa mashabiki zako, by the way.
Nawapenda sana.
Any new joints soon?
Nisingekuwa Shetta bila wao. Mimi washabiki wangu nawafikia kila kitu, kila siku, kwa sababu na kitu kinaitwa Sawa Initiative.
Yeah.
Ni shirika ambalo lisilo la kiserikali ambalo tunapinga ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Every day na kuwa nao, inawasaidia, tunasaidiana, tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nipo kwenye jamii. About music anytime soon.
Okay.
Nimependa sasa hivi mapiano yamepungua, kwa hiyo nilikuwa sitaki kuimba mapiano, so nitarudi na ngoma zangu, tutasikilizana.
Kwa tunarudi tena Bongo Flava.
Asanteni sana ndugu zangu.